Ya, ni Jumapili nyingine tena, Jumapili yenye baraka, na tumeendelea kumuona Mungu akifanya mambo mengi sana na tukiendelea kubarikiwa katika wiki hii nzima. Ni wakati mwingine tena tukiwa hapa katika kanisa lako pendwa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na katika ibada ya siku ya leo tumepata kujifunza somo zuri sana kutoka kwa mhubiri wetu Pastor Joshua kutoka Maili 20 linalosema ya kwamba tumechaguliwa na Mungu ili kuwa watu wake, ya kwamba katika maisha yetu lazima tutambue kusudi la Mungu kutuchagua, kutuweka kwake yeye. Hatukuitwa kwa bahati mbaya wala haikutokea bahati mbaya kuwa kwake, lakini lipo kusudi la Mungu. Yawezekana hujaliona kusudi lake leo, lakini kesho utaliona. Nikukaribisha wewe mpenzi mtazamaji ukapate kumtazama na kumsikiliza mhubiri wetu, na imani utabarikiwa.
Haleluya. Basi bila kuchukua muda, napenda tushirikiane kwenye neno la Mungu ambaye Mungu ametuchagua tuwe watumishi wake. Amen. Wewe ulioko mahali hapa umechaguliwa. Nataka usimame kweli kwamba nimechaguliwa ili niwe mtumishi au nifanyike bora kuliko watu wengine ambao hawajachaguliwa. Kuna watu ambao wamechaguliwa na Bwana ili wafanye kazi zake au tupate neema kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona kwamba sisi tumechaguliwa. Alituchagua tuwe watu wasio na hatia mbele zake. Amen. Tumechaguliwa, sisi tumechaguliwa ili tuwe watu tusiwe na hatia mbele zake. Wewe ulioko mahali hapo umechaguliwa. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Wanakwaya walioko mahali hapa, wa baba, wa mama, wenzangu wengine, tumechaguliwa, ndio maana tumekusanyika. Ndio maana amesema kwamba atukuzwe yeye aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Haleluya. Wewe umebarikiwa, ambao umechaguliwa uwe mahali hapo. Usiwe mahali hapo kusema kwamba niko mahali hapa kwa bahati mbaya, wala hujaja kwa bahati mbaya. Lazima umechaguliwa, na mtu akichaguliwa lazima afanye kazi ya Bwana. Haleluya. Watu wanapochaguliwa duniani lazima watu wamekubali na wamechaguliwa ili watekelezee watu kazi zao. Na sisi tumechaguliwa na Mungu ili tutekeleze kazi za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wewe ulioko mahali hapa, hauko mahali hapa kwa bahati mbaya, wala hujapotea, wala usiseme kwamba kwa nini niko mahali hapa. Inawezekana kwamba umechaguliwa, umepigiwa kura na umechaguliwa, umeonekana kwamba unafaa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ulioko mahali hapa unafaa sana, umechaguliwa. Ndio maana kwamba ametubariki kwa baraka zote za rohoni, tumebarikiwa. Na ndio maana tunakuwa na woga wa Mungu, kwa sababu yeye ametuchagua tuwe watu wake, tusiwe na hatia. Mtu yeyote ambaye yuko mahali hapa na umeketi mahali hapa, jiamini kwamba nimechaguliwa. Usije ukasononeka au usije ukasoifika kwa sababu nasema kwamba nipo nipo tu. Upo mahali hapa kwa bahati mbaya, umechaguliwa ili uwe wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Hebu endelea.
Mstari wa 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kristo akae mioyoni mwenu. Tusipokaa ndani ya Yesu, kazi zetu tunazozifanya hapa duniani ni bure. Haleluya. Haleluya. Hebu rudia ile andiko.
17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani,
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, sio kwa kitu kingine, kwa imani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani,
mkiwa na shina na msingi katika upendo.
mkiwa na shina Bwana asifiwe sana. Shina na msingi. Kuna kitu kinachoitwa shina. Shina ni kile ambapo kinainama kabisa, kinaingia ardhini. Inatakiwa kuwe na shina. Haleluya. Na msingi. Msingi ni kitu ambayo inakwenda kuimarisha kitu chochote. Maana kwamba ukijenga nyumba pasipo msingi, watu wanakuambia kwamba huu nyumba hawezi akadumu. Biblia inatuambia kwamba Kristo ikae mioyoni mwenu. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Usipokuwa na shina, usipokuwa na msingi wa Mungu, huwezi ukakamilika. Na kitu chochote pasipokuwa na shina na msingi hawezi kukamilika. Haleluya.
Mstari wa 18, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina.
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu, pamoja na watakatifu jinsi ilivyo upana. Kuna kitu ambapo unaweza ukawa ndani ya Yesu lakini hujajua upana wake, kwamba kuna milima, kuna mabonde, kuna vikorongo. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiguswa na jaribu yoyote kidogo, kwa sababu hujafahamu kwa kina wala hujafahamu kwa upana, unaweza ukakimbia ukasema kumbe si ndivyo alivyo. Lakini Biblia inatuambia kwamba hivi, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote, haleluya, jinsi ulivyo upana na urefu, upana na urefu na kimo. Amen. Ukijua haya yote lazima utatingishika. Lakini kama hujajua, lazima utakuwa mtu wa kuyumbayumba kila siku, utakuwa mtu wa kufuatafuata kila siku. Mpendwa, leo uko wapi? Mbona leo hujaja kanisani? Mbona leo iko hivi na hivi? Unakuwa unatoa uongo kwamba leo sikupata nafasi kwa hili na hili, kwa sababu hujajua kwa upana na hujajua kwa kina na hujajua kwa urefu jinsi ulivyo. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ametangulia kutuchagua tuwe watu wake. Lazima tujue kwa upana wake ukoje, lazima tujue urefu wake ukoje, lazima tujue kimo chake kikoje. Haleluya.
Na pia tulipata wakati mzuri wa kuzungumza na baadhi ya wateule wa Mungu, waumini kutoka hapa katika kanisa hili la FPCT Mafiga, nao walikuwa na haya kusema.
Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mrs. Mwakanosia kutoka FPCT Galilaya Temple Morogoro. Tuko hapa Mafiga. Tunamshukuru Mungu sana kwa ibada yetu ya leo. Tumekuwa na ibada nzuri sana. Tumekuwa na mchungaji kutoka parish ya maili 20 na tumemwona Mungu akituhudumia kwa viwango vikubwa sana. Neno la leo tuliojifunza ni kwamba sisi tumechaguliwa na Mungu. Sisi ni wateule wa Mungu na Mungu ametuchagua akiwa na maana kwamba tutumike katika kuifanya kazi yake. Kwa hiyo mpendwa, unatakiwa kujua kwamba wewe umechaguliwa na Mungu, na Mungu hajakuchagua bure tu, amekuchagua akiwa na malengo na makusudi kwamba tuujenge ufalme wake. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lightness Samuel Benjamin. Siku ya leo tumejifunza somo la tumechaguliwa na Mungu. Tumechaguliwa na Mungu ili tuwe watu wake. Pia tumechaguliwa ili tutende matendo yaliyo mema katika ujana wetu. Kama Mungu amekuchagua kama kijana, inabidi utende matendo ambayo yanampendeza Mungu.
Asifiwe. Yesu asifiwe sana. Leo, siku ya leo ni siku njema sana. Tumehubiriwa juu ya tumechaguliwa. I mean, tumechaguliwa na Yesu ili tuweze kumtumikia, ili tuweze kufanya kazi yake. Kwa ndugu mpendwa, mshirika, tumechaguliwa. Kwa kama umechaguliwa na Yesu, inabidi ufanye kweli kama unafanya kwa Bwana, sio tu unafanya vile kwa matendo ya nje, hata kwa matendo ya ndani. Maana ibada njema pia inaanzia nyumbani. Tusiwe hivi tunavyoonekana kanisani, nyumbani tunaonekana tofauti. Kwa tumechaguliwa nyumbani, mitaani, popote tunapotembea tuwe barua njema. Amen.
Niwache na hili. Kristo akae mioyoni mwenu mkiwa na shina la msingi katika upendo. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, ni mimi host wako Amanda Sungula.